Tunamshukuru Mungu kwa matokeo ambayo tumeyapata na tunawapongeza wachezaji wetu kwa ushindi huu ambao tumeupata. Ni kweli kwa jicho la kawaida ni ushindi ambao tumeusotea kweli kweli, ni ushindi ambao tumeupatia tabu kweli kweli, lakini ni ushindi ambao una thamani kubwa sana kwa sisi kama Simba Sports Club. Usitegemee Simba ikacheza mpira mzuri wa kumridhisha kila mtu kwa aina ya ratiba tuliyokuwa nayo kwa siku za hivi karibuni. Tumecheza mechi 6 ndani ya siku 15. Ni mashine pekee ndizo ambazo zina uwezo wa kucheza vizuri kwa kiwango kile kile katika mechi zote 6. Yaani unamaliza mechi, safari, mechi nyingine. Usitegemee wachezaji hawa wakacheza kwa ubora ule ule. Kwa hiyo ushindi huu wa leo sisi kama Simba Sports Club tunajivunia, haijalishi tumeupata kwa ugumu kiasi gani. Ili mradi ni ushindi ambao tuna uhakika tumevuna alama tatu, sisi Simba tunajivunia pakubwa. Tumecheza mechi ya kwanza tarehe 31. Hii leo ni siku 10, ni tarehe 15, manake ni siku 15 mechi 6, jumlisha kusafiri panda shuka za hapa na pale. Kwa hiyo lazima wachezaji kuna mchoko katika miili yao, na unapochoka manake ni kwamba unapoteza umakini na vitu kama hivyo. Nini tunafanya kama Simba ni kuhakikisha tunapata ushindi, ndio kitu ambacho tuna uhakika kila mwana Simba atafurahia. Lakini unacheza na timu gani? Unacheza na JKT Tanzania ambao wamekaa zaidi ya mwezi mzima wakiwa hawajacheza mechi yoyote, wakifanya maandalizi, wakijikosoa kupitia mechi za kirafiki, wakijiandaa, wana muda wa kutosha wa kuangalia wapi warekebishe, wapi waboreshe zaidi. Unakuja kucheza nao wewe ambaye umetoka kukimbizana siku za hivi karibuni. Usitegemee intensity yenu itakuwa sawa. Lakini JKT ambayo imefanya maboresho makubwa kwenye timu yao, tumeona hii leo maingizo mapya kwenye JKT, lakini ni JKT ambayo ina wachezaji wenye experience kubwa ndani ya ligi. Mmeona wakina Sabilo, mmeona wakina Mateo, wakina Shiza Kichuya, ubora waliokuwa nao, wakina Machezo, ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kweli kweli. Sasa ukiwakuta wako fiti hao wachezaji lazima wakupelekee moto. Sasa nini kinatofautisha baina ya wao na sisi? Ni ubora na commitment, na ndio maana nafasi ambayo tumeipata Mwamba Chama akatupia, mechi ikaishia hapo. Wao wakapata nafasi nyingi, lakini ubora wetu sasa kupitia Ayubu Lakred ukatuweka salama. Mnyama anaondoka na alama 3 katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo.
Fredi, tuendelee kumpa nafasi kwa kiwango chake ama ngoma hamna?
Fredi ile ni mashine kweli kweli, ni swala la muda tu, na wakati Fredi anaingia tayari timu imeshakata na timu yote iko nyuma. Kwa hiyo sio rahisi sana kuona ubora wa mshambuliaji kwa sababu timu haiji. Kama unakumbuka kipindi cha pili karibia chote timu yetu ilikuwa nyuma zaidi, tukifanya kazi kubwa ya kuzuia zaidi ili tusiadhibiwe. Na striker manake anakuwa isolated, anapata mipira michache. Kwa hiyo kwenye muda kama huu ambao ameingia usitegemee maajabu makubwa sana. Lakini mimi niwahakikishie tu kwamba Fred Michael Funga Funga ni bonge moja la mshambuliaji. Kwa sasa ukiangalia msimamo wa ligi ulivyo na pointi zilivyo, hazitupi nafasi ya kupoteza mchezo wowote ule. Tunahitaji kushinda kila mchezo ambao tunacheza. Yaani kwa sasa hatupaswi kutanua tena gap la pointi baina sisi na mpinzani wetu. Nini maana yake? Ni kuhakikisha kwamba tunashinda kila mchezo. Tuliachwa mbali kipointi baada ya kupata sare 2 dhidi ya Namungo na KMC pamoja na kufungwa, gap likawa kubwa, lakini tumefanya kazi kubwa la kupangusa pangusa hapo na kupangua, hatimaye sasa gepu limebaki kuwa dogo. Sasa kilichobaki ni kwamba kwanza kumaintain hilo gepu, na ili umaintain hilo gepu lazima ushinde kila mchezo ambao uko mbele yako, wakati huo ukisubiri kukutana na mpinzani wako ili uje uliondoe kabisa hilo gepu. Kwa hiyo tunakwenda kucheza tarehe 18 katika uwanja wa Jamhuri pale Morogoro dhidi ya Mtibwa Sugar. Malengo yetu ni kupata ushindi katika mchezo huo. Mtibwa Sugar anasuasua kweli kweli.
Anapepesuka, hali yake ni mbaya, lakini timu kama hizo huwa zina ugumu wake kwenye kupata matokeo. Leo hii dhidi ya JKT hapa ilikuwa ukiangalia msimamo unaona unakwenda kucheza na kibonde, lakini umeona namna ambavyo mechi ilikuwa ngumu. Kwa hiyo hata Mtibwa Sugar mechi dhidi ya wao itakuwa ngumu, lakini nini Simba kinatupeleka Morogoro ni kuchukua alama tatu, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutapata alama tatu. Mtibwa tumemfunga nyumbani kwao Manungu bao 4 safi kabisa. Kwa hiyo kumleta Morogoro mjini wala si tatizo hata kidogo. Muda mwingine eneo la kuchezea mechi ama uwanja hau determine ushindi, bali ubora uliokuwa nao. Kwa Simba Sports Club tuna uhakika hii mechi yetu hata tungeenda kucheza Manungu kule kule kwa Mtibwa sasa tungeifunga tu.
Ahmed,
Naam.
hamutaki kutumia uwanja wa Chamazi. Mmeenda Morogoro na mcheza hapa Jenerali Isamuhyo. Masare amesema mnaomba kuutumia uwanja huu kwenye michezo nyumbani. Kuna ukweli? Mmevutiwa nao mlivyoona?
Kwanza ni uwanja mzuri, yule bwana anajitaga shetani. Namjua yule?
Shetani.
Ndo shetani yule?
Yule hapa jezi Yanga yule.
Ndo anamtuma yule akamsumbue Mayele.
Ile shetani.
Tunatembea nao mumu.
Sasa akatuletea shida.
Sasa bana, swali ni kwa nini shetani amenivuruga?
Swali ilikuwa ni uwanja huu umewavutia?
Au wamekutumia na wewe shetani?
Mimi mwenyewe mtu hatari.
Kuna vitu
Mimi nayafuga mengi mno kwa ajili ya ulinzi.
Tabata kule.
Huwezi kukaa hivi hivi.
Sasa mbona